Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kupata mwaliko wake wa kuja hapa kwenye bunge letu tukufu. Hii ni mara yangu ya kwanza kabisa nimeingia kwenye bunge hili, kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Lakini pia niwashukuru pia wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mapokezi mazuri ambao wametuonyesha mimi pamoja na klabu yangu ya Young Africans. Nimeona shangwe imekuwa kubwa na wengi walikuwa wamehamasika sana, wamefurahi sana na ushindi ambao tuliupata hivi karibuni wa goli 5-1 dhidi ya mtani wetu. Imekuwa ni kibwagizo kizuri ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano na wabunge wamelifurahia. Kwa hiyo niseme asante kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na imekuwa furaha kwetu kama klabu ya Young Africans kushiriki siku ya leo.
Okay. Umesema ni kwa mara yako ya kwanza. Umekuwa kwa muda mrefu maanake unaliona bunge nje. Leo umeliona ndani. Nini hasa ambacho umeexperience leo hii?
Nime experience vitu vingi, vitu vingi. Unajua ukiwa unaitazama bunge kwenye runinga ni tofauti ukiwa unalifuatilia bunge ukiwa ndani. Kwa hiyo nime experience vitu vingi sana. Sema niviainishe hapa takuwa muongo kwa haraka, lakini ni vitu vingi sana kwa sababu vingi unajifunza ukishakuwa ndani. Protokoli zake nyingi unajifunzia ukiwa ndani, hauwezi ukajifunza ukiwa kwenye runinga. Lakini pia nimeona leo wabunge namna ambavyo wana toa hoja mbili tatu, huyu anafuatilia hili, anaweka hili, mambo yalikuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo nime experience vitu vingi na nimejifunza vitu vingi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano siku ya leo.
Sasa tuache kidogo safari ya Yanga.
Yeah, of course.
Haya, tunaelekea Jumapili ambayo umekuwa ukiwaalika wananchi kwenye kunywa supu.
Yeah.
Hebu tuzungumzie Jumapili hiyo.
Jumapili ni siku maalum ambayo uongozi wa klabu ya Young Africans umeiandaa kwa ajili ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu kuja kunywa supu ya wale ng'ombe ambao tumepewa zawadi. Nafahamu wako ng'ombe watano ambao tulipewa zawadi na Mheshimiwa Paul Makonda, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia yuko mshabiki wa Young Africans kutoka Geita, naye pia aliongeza ng'ombe watano. Kwa hiyo jumla wako ng'ombe 10. Kwa hiyo kama uongozi tukasema hawa ng'ombe 10 wa kwanza kabisa ambao tunawapa kipaumbele ni wanachama na mashabiki wetu ambao wamekuwa pamoja na klabu yetu tangu msimu umeanza mpaka tumeendea ushindi huu mkubwa wa goli 5 dhidi ya mtani. Hawa tuwape kipaumbele cha kunywa supu siku ya Jumapili. Kwa hiyo Jumapili ni siku rasmi ya Supu Day. Tumesema ni Supu Day kwa sababu ni siku ambayo unapoamka kwenye mizunguko yako ya Jumamosi, Jumapili utakuwa uamkie makao makuu ya klabu Jangwani, Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kunywa supu. Nimepata nafasi pia kukutana hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitamwalika pia. Yeye ni mtu wa michezo na amekuwa karibu na sekta ya michezo, amekuwa karibu pia na klabu yetu ya Young Africans, na yeye nitamwalika pia. Ndugu yangu Ahmed Ally tayari nimeshamwalika kwenye supu na amenihakikishia ataongozana na mwenyekiti wa klabu yake, kwa sababu wanayoyapitia hapa katikati sio mambo ambayo yanawapa utulivu wa nafsi. Kwa hiyo wanatafuta mahala ambako wataondosha stress zao. Kwa hiyo nimemkaribisha ndugu yangu Ahmed na amenihakikishia ataongozana mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, bega kwa bega na mwenyekiti wake wa club kuja kunywa supu pale Jangwani siku ya Jumapili.
Sawa, tuizungumzie moment ya leo ukiwa na Ahmed Ally. Watu wanaamini huko mtaani nyinyi kwamba huwa mwendi sawa na kuna ile hali ya kutupiana maneno. Hebu tuzungumzie moment yenu leo, mmekaa bega kwa bega na kuingia mjengoni hapa.
Amna, wanaotufahamu mimi na Ahmed Ally sio ni mara ya kwanza tumekutana leo. Sisi ni marafiki, tumepata fursa pia kufanya kazi kwenye taasisi moja pamoja kabla ya kwenda kwenye hizi klabu kubwa mbili. Kwa hiyo ni watu ambao tunafahamiana, tunawasiliana, tunashirikiana vitu mbalimbali. Kwa hiyo hata mwaliko huu ulivyokuja, na yeye aliniambia bana, vipi mimi na mwaliko na wewe, nikamwambia nao. Kwa hiyo tukaongozana pamoja kuja hapa. Kwa hiyo sisi haijakuwa kitu kipya, ila imekuwa kitu kipya kwa watu ambao mara nyingi wamezoea kutuona kwenye mitandao ya kijamii, labda kwenye vyombo vya habari tukiwa tukicharuana na hili na hili, lakini sisi ni brothers na tuko vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote.
Goli 5-1, watu ndio wanahisi pengine ndio uhasama hapo unapoanzia.
Hamna, wala sio uhasama, ni kitu cha kawaida kabisa ambacho kimetokea kwenye mpira, na naamini wao watani zetu watakuwa wamejifunza jambo kubwa baada ya kipigo kile, na sisi kama klabu ya Young Africans kutokea pale tunaamini hii ni fursa ya kuendelea kupandisha hichi kichapo. Wakati mwingine kama watakuja walivyokuja safari hii, mnara unaweza ukafika hata 10 shehe.
Leo
Sherehe hizi za goli 5 zitaisha lini specifically?
Sisi wenyewe kama Yanga hatujui sherehe zitaisha lini. Sisi tunaendelea kusherehekea tu, na nimewaambia sherehe zimeanza rasmi siku ya jana na zinaendelea. Nimeona leo wananchi, nimefuatilia mitandao ya kijamii, wameanza kutengeneza vikombe, wameanza kutengeneza t-shirt, wameanza kutengeneza vitu tofauti tofauti vya kumbukumbu ya hili jambo. Lakini Jumapili baada ya kunywa supu, Jumatatu tutakuwa na tukio lingine ambalo tutalifanya, Jumanne na tukio lingine, Jumatano tukio. Ni mfululizo wa matukio mpaka ambako tutakwenda kusafiri kwenda Algeria. Tunataka tutasafiri kwenda Algeria, hapa Tanzania watu wasije wakasahau, wajue kwamba Novemba 5 kuna mtu alichukua 5. Lakini tunataka pia vizazi vitakavyokuja viwe na kumbukumbu kwamba Novemba 5 kuna mtu mzima alivuka msuli ukweni akachukua 5. Kwa hiyo hatutaki hii kumbukumbu ipotee. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunajua mwanzo wa sherehe, lakini hatujui mwisho wake ni lini.
Okay, leo ni Ijumaa, siku ya 5 tangu mfunge mtu 5. Vipi baba bado amekublock?
Mzee wangu bado ameniblock, hataki kuwasiliana na mimi kwa njia ya mtandao, lakini naamini hapa kuna vyombo vikubwa vya habari, naona Clouds, naona Wasafi, naona TBC, ni vyombo ambavyo iwe anataka au hataki atavifuatilia. Na mimi pia nitumie jukwaa hili kwa sababu ameniblock, hatuwezi kuwasiliana, nimwambie mzee Shaban Ramadhani Kamwe, tabu bado iko pale pale. Kuniblock kwenye simu sio mwisho wa mimi na wewe kuwasiliana au kuonana. Usiponiona kwenye simu yako utaniona kwenye TV nyumbani, na hapo utakuwa huwezi kubadilisha channel. Kwa hiyo tabu iko pale pale mzee.
Kwanza nimefurahi kupata mwaliko wa kuja bungeni, na sio tu mwaliko, ni mwaliko kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ni heshima kubwa nimeipata kama Ahmed Ally, lakini ni heshima gani tumeipata sisi kama Simba Sports Club. Iliyoalikwa hapa bungeni ni Simba Sports Club na mimi nikiwa kama mwakilishi wao. Nimejifunza mengi hapa bungeni. Bunge ni moja kati ya vyombo muhimu sana katika nchi yetu. Mipango yote ya kinchi inaanzia hapa katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa miongoni mwa watu ambao wamelishuhudia bunge hilo likiendelea mubashara ni moja kati ya jambo bora kwangu, moja kati ya jambo zuri kweli kweli katika experience yangu ya maisha.
Sawa sawa, tuachane na hayo ya bunge. Jana nilikuwa napitia kwenye mtandao wako wa Instagram. Haikuwa kawaida yako, uliposti picha haikuwa na caption yoyote. Imekuwaje? Hatujakuzoea vile.
Kwanza wanafuatilia. Nilikuwa kila nachoandika nafuta, nachoandika nafuta, nachoandika nafuta, kama zaidi kama dakika 45 hivi. Nikasema sasa wacha tu nipeleke picha bila maelezo. Kwa hiyo nikapeleka picha bila caption, ni kwa sababu sikuwa na cha kuzungumza. Na wanasema ni bora ukakaa kimya kuliko ukaongea upumbavu. Sasa nikawa sina cha kuongea, kila ninachotaka kusema nasema hichi kitatafsirika vipi? Kwa hiyo ni bora nikae kimya. Kwa maana kwa muda ule nikajipa muda wa kukaa kimya kidogo, mpaka baadaye nilipoweza akili yangu kurejea, ndo nikaanza kushusha vitu.
Pengine mashabiki wa Simba walitegemea kwamba mechi ya jana ingekuwa sehemu ya kusahau angalau kwa robo ya kile ambacho kipigo kilitoka, lakini ikawa tofauti. Ni kama mtumbwi umetoboka, maji yanazidi kuingia ndani. Mashabiki unawaambia nini kuhusiana na Simba?
Kila mtu alitegemea mechi ya jana dhidi ya Namungo ingekuwa ni mechi ya walau kurejesha furaha. Kwa wale watu ambao washahudhuriaga sherehe, ikitokea ubwabwa umeisha, utaambiwa basi subirini tuwasongee ugali, yani walau mpate faraja ya kula na nyinyi kwenye shughuli. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya walau kurejesha furaha kwa wanasimba, na kila mwanasimba alitegemea hivyo kwamba yes, yaliyopita tarehe 5 yameshapita, tugange yajayo. Tugange yajayo ni dhidi ya Namungo. Kwa kila mmoja alitarajia kwamba leo tunakwenda walau kucheka kidogo dhidi ya Namungo. Bahati mbaya sana tukaenda kutonesha kidonda, yani kwenye kidonda kibichi tukaenda kusigina pilipili pale na kuwapelekea mashabiki wetu kuumia zaidi. Yote kwa yote, haya ndiyo maisha ya mpira wa miguu. Kwenye maisha ya mpira wa miguu unaweza ukafungwa, alafu ukakaa sawa baadaye, au ukafungwa moja ukakaa sawa, ukaja ukafungwa baadaye. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida, lakini yanapotokea kwenye timu kubwa yanashtua kidogo. Inakuwaje? Mheshimiwa Msukuma unatusumbua.
Napeleka message.
Unatusumbua.
Ni salamu, sijakuona siku nyingi.
Sawa, ndio unatusumbua.
Pole pole. Alafu huko viwanja vyetu sio huko
Na haya ndio madhara ya kufungwa. Yani hakuna mtu anakuheshimu.
Inabidi utulie.
Inabidi utulie, inabidi utulie. Ukinyolewa na natulia.
Okay, na kingine
Sijamalizia maelezo Asia Matona. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa ni mechi ya kutoa faraja kwa watu wetu, lakini imekuwa tofauti. Tumepata sare, tumezidi kuwaumiza mashabiki wetu. Neno pekee la kusema na kwamba haya ndiyo maisha halisi ya mpira wa miguu. Maisha halisi ya mpira wa miguu, utapata furaha, furaha, furaha. Kuna nyakati inabadilika, unapata huzuni, huzuni. Lazima tukabiliane nayo yote hayo. Muhimu zaidi kwa wanasimba ni kuwa watulivu. Kwa sasa kumekuwa na makelele mengi sana, malalamiko mengi sana, matusi na kejeli. Niwaambie tu ya kwamba sio kama nautetea uongozi, lakini ukweli ni kwamba makelele, vurugu, matusi na kejeli vyote haviwezi kutusaidia na wala havijengi. Zaidi vinaongeza pressure kwa watendaji, vinaongeza pressure kwa mashabiki, vinasababisha watendaji wakose utulivu. Sasa watu ambao wana mamlaka ya kufanya maamuzi juu yetu wakikosa utulivu, ni hatari ya kuja kufanya maamuzi mengine yasiyokuwa sahihi ambayo yameambatana na pressure. Kwa hiyo wana Simba tutulie, tunafahamu tuna uchungu, tuna hasira, lakini tutulie, tutulie, tuwe na subira, tuwaamini viongozi wetu wafanye tathmini. Je, tunayopitia tunapitia kwa sababu gani? Na baada hapo tuwe na mwendo mzuri. Tukikubali kuchanganyikiwa kwa sasa, tukiwa hata mzunguko wa kwanza wa ligi haujapita, maana yake ni kwamba tunajipotezea direction. Huko tunakoelekea tutakuwa na matokeo mabaya zaidi. Kwa hiyo tutulie, tuitengeneze Simba yetu, turejee kwenye ushindani. Mpaka sasa bado mbio zetu ziko pale pale.
Kocha anatarajiwa lini ku rasmi pengine?
Tupo kwenye hatua za mwisho sana za kumpata kocha. Tumeahidi ya kwamba tunataka tumpate kocha mapema iwezekanavyo, kwa sababu ili aje aitengeneze Simba, kwa sababu tukirejea hapa baada ya international break tuna mechi za ligi ya mabingwa Afrika. Sasa huwezi kwenda kucheza na ASEC Mimosas ligi ya mabingwa Afrika tena nyumbani ukiwa huna kocha. Kwa lazima tumpate kocha mapema, kocha akae na wachezaji awatengeneze, twende tukafanye shughuli zetu tarehe 25 Benjamin Mkapa.
Hizi kelele za mashabiki kwamba hatumtaki Mangungu, sio hatumtaki nani, wengine wametoa masaa 48. Unazungumziaje sasa wewe kama msemaji ambaye unawakilisha pia wananchi katika kuwapa faraja?
Ya, ni kweli kelele zimekuwa nyingi, hatumtaki yule, hatumtaki huyu, hatumtaki huyu, lakini lazima tujiulize kwamba tukichukua hayo maamuzi ambayo wao wanayataka tutaweza kufuta yaliyotokea? Jibu lake itakuwa ni hapana, yaliyotokea yameshatokea. Nini tufanye? Lazima tuangalie tumekwama wapi. Lakini lazima vile vile kama mashabiki wa mpira wa Tanzania tuwe na akiba kwamba sio kila ukifungwa ni udhaifu wa viongozi ama ni sababu za nje ya uwanja. Kuna wakati ukifungwa inawezekana umezidiwa kiwanjani kwa ubora wa mpinzani wako. Tukijikita kutafuta sababu za nje ya uwanja, manake ni kwamba tunafungua ukurasa wa kuanza kunyoshiana vidole. Unaponyoshiana vidole hakuna atakayebaki salama. Kila mmoja atakuwa mbaya kwa mwenzie na hatimaye Simba itaparanyika. Simba inaparanyika tukiwa ndo kwanza tuko mwanzoni mwa msimu. Manake ni kwamba tunatengeneza janga kubwa huko baadaye. Wana Simba watulie, wawe watulivu, tuwaamini viongozi wetu, watufanyie kazi, tutaendelea pale pale kwenye ubora wetu ambao tumeishia.
Kwa mantiki hiyo sasa hivi unadiriki kusema kwamba Yanga wana timu bora kwa sasa, kwa namna ambavyo wanacheza na namna ambavyo mlikutana nao walivyocheza. Unadiriki kusema hivyo kwamba Yanga sasa hivi wana timu bora?
Ametufunga. Hicho ndicho ambacho naweza nikasema. Tarehe 5 ametufunga.
Hana timu bora.
Ametufunga. Ametufunga tarehe 5. Ana timu nzuri inayomtosha yeye mwenyewe, lakini ametufunga basi.
ALLY Kamwe anasema amekualika kwenye supu.
Jumapili na sema tena mwenyekiti.
Vipi utaenda?
Siendi.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation Unthinkable happened.
Ulifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.